Naam, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media. Natumai asubuhi yako imekuamkia vyema na hata hivyo ubuheri wa afya. Katika hatua ya hivi majuzi, mahakama ya rufani imeweza kupelekea pigo kubwa kwa Rais William Ruto baada ya kuchukua hatua madhubuti kwa kuondoa maagizo ambayo hapo awali yaliweza kusimamisha utekelezwaji wa sheria muhimu zinazohusiana na afya ama sheria ya bima ya afya ya jamii mnamo mwaka wa 2023. Uamuzi huu wa sasa hivi wa mahakama uliotolewa na majaji Patrick Kiage, Pauline Nyamweya, Ngenye Macharia una uzito mkubwa ila hali unakuja na mtazamo tofauti, huku ikitoa mwanga wa kijani kwa vifungu vingi vya sheria ya bima ya afya ya jamii. Mahakama imeweza kuteua sehemu tatu mahususi za kuendelea kusimamishwa wakati wa mchakato wa rufaa unaosubiriwa kinyume na matakwa yake William Ruto. Kifungu kimoja chenye utata ambacho kimesalia kusimamishwa sasa hivi kwa muda ni kifungu cha 26 ambacho kinabainisha kuwa usajili wa michango ni sharti la mtu binafsi kupata huduma za umma zinazotolewa na serikali za kitaifa na kaunti. Sehemu hii imeibua mijadala kuhusu iwapo uhusiano huo ni njia ya haki na ya usawa katika upatikanaji wa huduma za afya. Kifungu kingine kinachochunguzwa ni kifungu cha 27 ambacho kinadai kuwa ni watu wale tu walio na michango ya kisasa na inayofanya kazi kwenye mfuko wa bima wa afya ya jamii wanaweza kujipatia huduma za afya. Wakosoaji wanasema kuwa hali hii inaweza kuathiri kwa njia isiyo sawa idadi ya watu walio katika mazingira magumu na hivyo kuzua wasiwasi kuhusu kutengwa kwa wale ambao hawawezi kukidhi mahitaji ya kifedha ya michango thabiti, ambapo William Ruto hajaweza kulifikiria hili. Kifungu cha 47 pia kimekumbwa na mzozo huo na kuamuru kila Mkenya kuwa na kitambulisho cha kipekee kwa madhumuni ya kupokea huduma za afya. Ingawa nia ya sehemu hii ina uwezekano wa kurahisisha utoaji wa huduma za afya, wakosoaji wanahoji madhara ya faragha ya mtu binafsi na usalama wa data. Hata hivyo, nikiweza kunukuu taarifa hiyo rasmi kama unavyotazama kwenye screen yako, Court of Appeal Judges Patrick Kiage, Pauline Nyamweya and Ngenye Macharia, however, singled out three provisions of the Social Health Insurance Act which will remain suspended pending the hearing and determination of the appeal. These include Section 26, which makes registration and contribution a precondition for dealing with or accessing public services from a national and county government or their entities. Section 27(4), which provides that a person shall only access healthcare services where their contributions to the Social Health Insurance Fund are up to date and active. Section 47(3), which obligates every Kenyan to be uniquely identified for purposes of provision of health services. Mtazamaji, furahia kulike video hii na pia feel free kuweza kucomment hapo chini ya video hii ili tu kuweza kushare maoni yako nasi. Kumbuka kusubscribe ili upate taarifa zetu zaidi kama hizi kila siku.